Asante.
Vipi Anje? Leo hii umenitembelea? Mbona maajabu?
Amna, kawaida.
Niambie Anje.
Na shida rafiki yangu.
Kwa shida gani?
Nimefukuzwa na mume wangu.
Sasa kakufukuza shida nini?
Mume wangu ananisingizia anatembea na Ima.
Na huyo Ima ni nani?
Kuna mgeni ambaye tumempokea nyumbani kwetu.
Kwa hiyo mgeni huyo ndo amefanya wewe ufukuzwe?
Ndiyo, ananisingizia anatembea naye wakati sio kweli kabisa.
Pole sana shoga yangu. Basi hapo utakuwa unaumia mwenyewe. Jamani, wanaume. Sasa hapo shoga yangu unafanyaje?
Ndio maana nimekuja kwako Amu. Wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Naomba unipe hifadhi kwa siku mbili tatu hizi tu.
Yaani hapo bado sijakuelewa. Yaani unaomba hifadhi?
Unihifadhi hata kwa siku mbili tatu. Kizungumza na mume wangu tukiyamaliza, taondoka.
Shida kwamba mama hayupo.
Mama hayupo? Afadhali, asante Mungu.
Asante Mungu. Sasa asante yani unashukuru nini?
Si mama hayupo. Kwa hiyo hizo siku ambazo hayupo mimi ndo nitavutavuta. Nikishamaliza na mume wangu nitarudi.
Yaani usichokijua, mama ameondoka ameniachia masharti makubwa. Yaani sharti la kwanza kaniambia kama alivyoniacha mimi mmoja, basi anikute mimi mimi. Upo? Na nisije nikajaribu kumuingiza mtu yoyote ndani. Haya, mimi hapo nakusaidiaje au nakuweka nyumba gani? Na mimi kugombana na mamangu sitaki. Mimi sitaki kabisa.
Amo, naomba unisaidie.
Sasa hivi unavyonililia lilia, wewe unahisi mimi nitakupa msaada gani? Mimi sina msaada wote. Wewe fanya utaratibu uende huko mbele utapata msaada. Ila kwangu mimi msaada hakuna Anji. Wewe nenda tu.
Amo, wewe ndo msaada wangu pekee. Jaribu kunielewa basi.
Hivi wewe sasa unavyolialia unahisi mimi ndo nitakuonea huruma? Yaani kiufupi hapa ni uondoke. Kwanza wewe itakuwa wewe ndo shida wewe. Alafu na sasa hata huyo mume wako umemsaliti kweli wewe?
Amo.
Yaani na huo upole wako wa kuigiza. Yaani unaniigizia upole na sio yani wewe haki ya Mungu wewe msaliti, wewe msaliti mkubwa. We mmeachwa wawili ndani. Akiondoka mwanaume anawaacha. Nyie mlikuwa amchekeni?
Kumchekea tatizo Amo. Hivi unavyoniangalia kweli naweza kufanya hivyo mimi Amo?
Ulikuwa unamchekea na vitu vyote vilivyokuwa mnatakiwa mlikuwa vinaendelea. Kwa hiyo wewe ulikuwa unamsaliti mume wako. Kwanza mimi sihitaji wasaliti. Maana kama leo umemsaliti huyo mume wako, hata mimi kesho utansaliti. Naomba uondoke bwana. Ondoka wewe, endelea na safari zako. Mimi sikutaki hapa. Kwani vipi Anji, mbona unang'ang'ania ng'ang'ania? Eh? Mimi nishakujibu sina msaada wowote. Mama yangu kashanijibu hivyo nisiingize mtu yote ndani. Naomba uondoke bwana. Unanipotezea muda na mambo mengi ya kufanya. Wewe unajua mimi ndani nilikuwa nafanya nini? Eh? Mimi nilikuwa nataka nifanye kazi zingine huko, nitoe unga, nilete nje, nianike. Umekaa hapa muda wote unanisubirisha mimi hapa nachelewa tu. Wewe vipi bwana, nenda. Nenda katafuta msaada mbele bwana. Wewe mimi mtu wa msaada. Wewe vipi wewe? Kwenda huko. Malaya tu ndio umekufanya umeachika. Unge tuonekane tunalomba. Akati kwa ajili ya ujinga wako mwenyewe malaya umekufanya wewe uachike. Aya, eti kwa ajili ya umalaya wako tuonekane sisi sijui tunalomba, unavolialia unyone na lomba, sina lomba. Ulomba unaitaka wewe. Upo bibie? Eti mimi naomba nikae hapo, mme wangu tukielewana nitarudi. Kwanza nani ataruhusu uelewane na mme wako?
Mimi mwenyewe ndo namtaka huyo Vidashi. Hey, na bado.
Yanti. Yanti. Natoka mara moja. Mgonjwa akiamka mpe ile dawa. Sitochelewa kurudi, narudi sasa hivi.
Bado siko sawa, ila tu nina imani. Mimi bado siko sawa, ila tu nina imani. Siko sawa Baba, Yesu nitie nguvu, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi.
Anji. Anji. Mbona upo hapa afu unalia? Nini kimekusibu? Najua unapitia kipindi kigumu. Anji, mimi nipo tayari kukusaidia. Je, wewe upo tayari kupokea msaada wangu?
Vidashi. Vidashi.
Ah, amo.
Vipi? Mbona kama una mawazo?
Hamna. Kuna vitu nilikuwa nafikiria fikiria hapa ila sio kwamba ni mawazo mengi. Hamna. Habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, pole.
Asante, nashukuru.
Nakuonea huruma unajua.
Kwa nini?
Kwa sababu upo mpweke ndio maana unakaa kiupweke upweke.
Ah, kawaida tu. Unajua ukiumbwa wa kiume kila kitu kitakufanya uwaze. Kwanza kazi ngumu inakufanya uwaze. Ili uwe na maendeleo lazima uwaze.
Ni kweli wanaume mmeumbwa mateso.
Kawaida.
Unajua nini? Pole sana, mimi na imani kwamba upo mpweke sana.
Nashukuru.
Ima.
Anji, ni wewe?
Kwa usijali,